Hujambo msikilizaji, karibu katika matangazo haya ya mchana.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Hawa Bihoga. Kwanza muhtasari wake. Xi Putin watangaza kupinga utaratibu wa dunia katika mkutano wa kilele wa kikanda. Mfalme Charles watatu kukutana na viongozi wa Jumuiya ya Madola. Na Tunisia yatangaza kifungo cha miaka 5 jela kwa habari za uongo. Habari kamili. Samarkand. Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake wa China Xi Jinping wameonyesha azma ya kuwashirikisha viongozi wa nchi za bara Asia katika kile kinachotajwa kuwa mpangilio mpya wa uongozi wa dunia katika mkutano wa kilele wa kundi la ushirikiano la Shanghai uliomalizika jana nchini Uzbekistan. Hata hivyo, nyufa zilionekana katika mkutano huo kufuatia kauli ya Waziri Mkuu wa India Narendra Modi aliyemwambia Putin kuwa huu sio wakati wa mzozo wa Ukraine. Mkutano huo pia umegubikwa na kuibuka upya kwa mvutano kati ya Kyrgyzstan na Tajikistan ambazo majeshi yao yalikabiliana wakati viongozi wa nchi hizo wakishiriki mkutano mjini Samarkand. Mbali na Putin na Xi, mkutano huo umewashirikisha viongozi wa India, Pakistan, Iran, Uturuki na mataifa mengine ya ukanda wa Asia ya Kati. Kiev. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amelituhumu jeshi la Urusi kuwa la watesaji wakati maafisa wa Ukraine wakifukua miili ya watu kutoka makaburi ya halaiki yaliyo katika maeneo yaliyokuwa yakikaliwa na Urusi ambayo yamekombolewa na Ukraine. Miili ipatayo 400 imekwishapatikana katika eneo hilo hadi sasa. Zelensky ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa kuna ushahidi wa mateso na uhalifu wa kivita katika makaburi hayo ya pamoja katika mji wa Izium. Rais huyo wa Ukraine amelinganisha madhambi yanayodaiwa kufanywa na Urusi katika mji huo na yale ya mjini Bucha, na kwa mara nyingine ametaka iundwe mahakama ya kimataifa kuchunguza uhalifu wa kivita nchini Ukraine. Gavana wa eneo uhalifu huo unapodaiwa kufanyika, Olegi Sinegubov, amesema asilimia 99 ya miili iliyofukuliwa inaonyesha alama za mateso. London. Mfalme Charles watatu wa Uingereza leo Jumamosi anatarajiwa kukutana na viongozi wa Jumuiya ya Madola ambayo ataongoza kabla ya mazishi ya mama yake yanayotarajiwa kufanyika Jumatatu ijayo. Viongozi hao ni mawaziri wakuu kutoka nchi 14 zilizokuwa makoloni ya Uingereza ambazo zimetangaza utiifu kwa Mfalme Charles kama mkuu wao mpya wa taifa baada ya kifo cha mama yake Malkia Elizabeth wa Pili. Wanamfalme William na Harry baadaye wataongoza mkesha wa wajukuu wanane wa Malkia Elizabeth wa Pili wakiungana na maelfu ya waombolezaji wengine ambao wamekuwa wakipanga foleni kwa siku kadhaa sasa kutoa heshima zao za mwisho. Mashirika ya msaada wa dharura mjini London yamesema takribani watu 435 wamepatiwa huduma ya matibabu kutokana na majeraha baada ya kuzirai wakati wakiwa katika foleni. Msikilizaji, unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Umoja wa Mataifa. Viongozi wa nchi 150 wanatarajiwa kuwasili mjini New York kushiriki katika mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa wa kwanza wa ana kwa ana tangu kulipuka kwa janga la korona. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameruhusiwa kulihutubia baraza hilo kwa njia ya video kutokana na vita vya uvamizi wa Urusi vinavyoendelea katika nchi yake. Akizungumza kabla ya mkutano huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amesema dunia inashuhudia mgawanyiko mbaya zaidi kuwahi kutokea tangu kumalizika kwa enzi ya vita baridi. Ingawa kura iliyopigwa katika baraza hilo inampa ruhusa Rais Zelensky kutohudhuria mkutano huo, nchi saba zikiwemo Urusi na China zilipinga zikisema haki hiyo inapaswa kuwaendea viongozi wote. Rais Vladimir Putin wa China na Xi Jinping Rais Vladimir Kumradhi, Rais Vladimir Putin wa Urusi na Xi Jinping wa China pia hawana mpango wa kwenda mjini New York.
Nairobi. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameapa kuendelea na mradi mkubwa wa bomba la mafuta Afrika Mashariki, akipuuza azimio la wabunge wa Ulaya lililotaka mradi huo ucheleweshwe kutokana na lilichokiita ukiukwaji wa haki za binadamu. Kampuni ya Total Energies ya Ufaransa na shirika la taifa la mafuta la China zilitia saini makubaliano ya dola bilioni 10 mapema mwaka huu ili kuendeleza visima vya mafuta ya Uganda na kusafirisha mafuta hayo ghafi kupitia bomba la urefu wa kilomita 1445 hadi bandari ya Tanga nchini Tanzania kwenye bahari ya Hindi. Mradi huo umekabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa wanaharakati wa haki za binadamu na makundi ya mazingira ambayo yanasema unatishia maisha ya makumi kwa maelfu ya watu na mifumo dhaifu ya ikolojia katika eneo hilo. Tunis. Adhabu ya kifungo cha miaka 5 jela itatolewa kwa mtu anayeeneza habari za uongo nchini Tunisia. Rais Said Kais ametoa amri hiyo na adhabu inaweza kuwa na kifungo cha miaka hadi 10 jela ikiwa habari za uongo au uzushi zinawalenga maafisa wa ngazi za juu. Kwa mujibu wa amri iliyotolewa, yeyote atahesabika kuwa ametenda kosa hilo ikiwa atadhamiria kutumia vyombo vya mawasiliano kwa lengo la kutoa habari, kueneza au kuchapisha habari za uongo. Mkuu wa chama cha waandishi wa habari nchini Tunisia, Mahid Jilasi, amesema sheria hiyo ni pigo kubwa kwa uhuru wa vyombo vya habari kwenye nchi hiyo ya kaskazini mwa Afrika. Tunisia ilikuwa miongoni mwa nchi zilizopiga hatua ndefu katika sekta ya vyombo vya habari huru kufanyika kwa mapinduzi nchini humo mnamo mwaka 2011. Shirika la habari la serikali TAP mara kwa mara limekuwa likichapisha habari za kuikosoa serikali. Na hatimaye Conakry. Guinea imetangaza kuwa kesi iliyokuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu kuhusu mauaji ya mwaka 2009 itaanza kusikilizwa Septemba 28, ikiwa ni miaka 13 tangu utawala uliokuwa wa kijeshi nchini humo chini ya kiongozi Moussa Dadis Camara kuamuru kushambuliwa kwa mamia ya raia waliokuwa kwenye mkutano wakidai demokrasia. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, takribani watu 157 waliuawa katika mkasa huo, huku ikikadiriwa kuwa wanawake wapatao 109 walibakwa. Msikilizaji, na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Maoni.
Na mpenzi msikilizaji.